Tuko na breed aina tatu kwa leo tumezileta hapa kwenye maonyesho. Hawa ni mbwa aina ya Caucasian Shepherd. Original yake wanatoka Russia. Hawa mbwa, huyu dume ana kilo 142. Huyu jike ana kilo 105. Hawa ni mbwa wazuri kwa ulinzi, ni mbwa wazuri kwa familia, na pia ni kama urembo wa nyumbani. Ukimuona tu nyumbani unafurahi. Tuna breed nyingine aina ya German Shepherd. Hawa ni mbwa wa ulinzi na pia ni mbwa wa rafiki wa familia. Namba tatu tuna aina ya Boerboel. Hawa original yake wanatoka South Africa. Ni mbwa wakubwa, ni mbwa wazuri na ni mbwa wakorofi. Kama una magodown, una kiwandani, unataka security kwenye shamba la mifugo, hawa ni wazuri sana kwa ajili ya security. Kwa hawa gharama ya huyu dume ni milioni 30. Gharama ya jike milioni 12. Kwa upande wa Boerboel kama huyu ni shilingi milioni 6. Upande wa Shepherd hawa wote ni imported kutoka Poland. Kila mmoja ana thamani ya milioni 15. Hawa wote imported. Yule ni boa pia thamani yake ni milioni 6. Watoto wake ndio tunauza, hawa hatuuzi, hawa ni kwa ajili ya mbegu. Watoto ukitaka ukija shambani kule kwa Morombo wapo wa kutosha. Nashukuru mgeni rasmi.
Sema watoto wanauza shilingi ngapi? Mtoto mmoja wa Shepherd na
Watoto wa hawa tunauza kuanzia akiwa na miezi 3 shilingi milioni 2.5. Watoto wa Boerboel tunaanza kuuza kuanzia miezi 3 shilingi milioni 1. Watoto wa Shepherd kuanzia miezi 3 tunauza nao milioni 1. Chakula chao kwa hawa wanakula nyama kilo 3 kila siku. Hawa Shepherd kila siku kilo 1. Hawa wanakula kilo 2 kila siku. Asante mgeni rasmi.
Asante Bwana Nondo, huwa unatoa huduma ya kupandisha mbwa wetu wa kienyeji kama unavyoona kondoo na kupandisha kondoo wetu wa kienyeji, unatoa ile huduma?
Tunatoa huduma ya kupandisha, lakini lazima mbwa wako awe piwa. Tupandishi kwa mbwa wa kienyeji.
Asante sana ndugu mgeni rasmi, nadhani hapa.
Haya ni maonyesho ya NANENANE mwaka 2024 kutokea mkoani Arusha, na mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Libabas, kijana Oscar maarufu kama Nondo. Leo hii amewashangaza watu wengi kutokana na aina ya mbwa wapya ambao wamepita nao katika viunga vya maonyesho ya NANENANE, huku akiwaelezea kwa ustadi mkubwa. Mbwa hawa ambao kwa muonekano wanafanana na simba, huku ikielezwa kwamba wana uzito unaozidi kilo 200 wanapokuwa katika hali yao ya kawaida, wamekuwa kivutio kutokana na namna ambavyo wanaonekana. Global TV imepata nafasi ya kuzungumza na kijana huyu ambaye shughuli yake kubwa ni ujasiriamali wa kuwafuga mbwa hawa, na hapa anaeleza uimara na umaridadi wa mbwa hao.
Kwa majina mimi naitwa Nondo, ni mfugaji wa mbwa maarufu sana mkoa wa Arusha. Tuko kwa Morombo Dampo. Leo hii tuko NANENANE kwenye maonyesho ya NANENANE. Tumekuja na mifugo kuonyesha watu jinsi gani ya ufugaji wa mbwa wa kisasa. Kubwa la zaidi kabisa tumekuja na breed mpya kwetu ambayo ni Caucasian Shepherd. Hawa ni mbwa ambao original yake inatoka Russia, wanatoka Romania. Ni product mpya ambayo tumeingiza kwenye ufugaji wetu wa mbwa. Ni mbwa ambao ni wazuri sana kwa familia, ni mbwa ambao ni wazuri sana kwa ulinzi, na ni mbwa ambao wanasikia, wanatii mafunzo vizuri sana na ni wasikivu. Tunapoongelea Caucasian tunaongelea mbwa aina ya hawa tunawaita lion dog. Ni mbwa wakubwa wenye miili mikubwa ambapo wanaweza kufika mpaka kilo 200. Kwa huyu hapa sasa hivi ana kilo 142. Huyu ni dume. Huyu wa upande wangu wa kushoto ni jike, ana kilo 98. Ni breed ambayo ni nzuri sana. Kwanza nyumbani akiweko ni ulinzi tosha, ni kivutio, ni urembo wa nyumbani. Kiujumla ni mbwa wazuri. Kwa hiyo ningependa kuwashauri watu wajaribu kufuga hii breed.
Kwa upande wa bei, bei zao kwa import ni ghali, lakini tunapozalisha sisi sio gharama, sio ghali. Tuna watoto wanaanza kuuzwa kuanzia miezi 2.5. So unapohitaji papi tunakukaribisha sana. Hawa mbwa ni bora. Kwanza utofauti na mbwa wengine, hawa ni wakubwa mno. Ni mbwa ambaye wanakuwa, nimesema wanafika mpaka kilo 200 kwa ukubwa na uzito. Na ni mbwa pamoja na ukubwa wake ni mbwa mwepesi. Sio kwamba anakuwa na kilo 200 alafu anakuwa hawezi kuwa mwepesi, ni mwepesi. Kwa hiyo ni mbwa tofauti sana na mbwa ambao watu wamewazoea. Tofauti na Shepherd, tofauti na Boerboel. Na ni mbwa wanaopenda sana watoto. Wanapenda sana watoto, wanapenda sana yani michezo wanapenda sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.